Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wabariki sana. Naona ibada imekuwa nzuri. Au wewe unaonaje hapo? Naona nguvu ya Mungu kabisa eh? Barikiwe sana na Mungu. Baba yetu Mchungaji Kiwalaka, nafikiri nimepatia hilo jina eh? Pamoja na mama, Mungu awabariki sana. Tunashukuru sana kwa kutukubali, lakini tunashukuru sana pia kwa kutupokea. Wazee pamoja na mashemasi na viongozi wa idara, Mungu awabariki sana kwa yote ambayo mmefanya kwa ajili yetu. Na kanisa zima, Mungu wa mbingu na dunia yote awabariki. Haleluya. Amen. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumekuwa na wakati mzuri sana hapa Usevya, hasa hizi siku za mwisho zimekuwa nzuri sana kwetu. Tulitamani hata zingeongezeka ongezeka hivi lakini haitawezekana kuongezeka. Majukumu mengine yanatakiwa kuendelea pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Mungu awabariki. Mmejitoa sana kwa ajili yetu, mmetoa vitu vyenu kwa ajili yetu. Sisi hatuna cha kuwalipa, hatuwezi kuwarudishia, ila tutawaombea baraka za Bwana. Tutamwambia Bwana kwa ajili yenu kwamba Mungu awabariki na akutane na haja za mioyo yenu. Leo tutamaliza mkutano wetu, leo jioni. Waswahili wanasema tonge la mwisho ndio ukomba mboga, si ndio? Unachukua unalichimba kabisa. Kwa hiyo leo tunaenda kumalizia, yaani leo ndo tunaanua mikeka, kila kitu pale uwanjani tutaanua. Na tutaanua tu kwa utukufu mkubwa, maana tunamwamini Mungu. Yule aliyetuambia kwenye Hagai ya kwamba utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Sisi tunamwamini sana huyo. Kwa hiyo tutamaliza kwa utukufu mkubwa sana. Nikukaribishe sana sana kwenye eneo la mkutano, tukamalize pamoja na wewe. Nafikiri nijitambulishe sasa, wengine tuko wananiona tu. Muda wetu hautoshi, ningewakaribisha hata wenzangu waage, ila baadaye nafikiri nitamkaribisha mwenyekiti angalau hata aseme, si ndio? Si nataka hata mumsikie basi kwa niaba ya wengine. Nitamkaribisha baadaye wote. Haya basi, naomba tuje haraka watumishi wa Bwana. Mimi nitajua muda nitaenda nao. Watumishi naomba tuje haraka. Wanataka angalau hata tuage sasa. Amen, asante. Tuko timu ya watu 22. Baba ameshasema walikokwenda wenzetu, tumegawana. Na nafikiri kanisa hili ndio tuko wengi kuliko huko kwingine, kwa sababu hapa ni Yerusalemu.
Haleluya. Haleluya. Amina. Kwa majina naitwa Lameck Friends. Nashukuru Mungu, nashukuru pia kutukaribisha. Mungu awabariki sana, karibuni sana Dodoma, tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Amina, amina. Kwa majina yangu naitwa Israeli Muhanje. Karibu sana Dodoma. Kitabu cha Ufunuo 22:12. Tazama yuaja upesi na ujira kumlipa kila mmoja sawa sawa na kazi yake. Tusiache kufanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki. Tungekuwa na maneno mazuri zaidi ya kusema Mungu awabariki, tungeyaongea. Lakini tunawashukuru kwa ukarimu wenu, kutupokea, kuwa pamoja nasi, hamkutuacha. Tunashukuru sana kanisa kwa kutupokea. Mungu awabariki sana.
Baraka za Bwana zijae tele katika maisha yenu. Bwana awafungulie malango, abariki kazi za mikono yenu. Naitwa Wema Robert, natokea Mbeya, nimemaliza saizi UDOM, lakini karibuni sana Mbeya. Na ni katibu, tunaenda kumaliza uongozi leo, ni katibu wa umoja huu. Mungu awabariki.
Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Majina yangu ni yale yale, Sam Arnold Mwamaso, natokea Mbeya. Kipekee nipende kusema kwamba mmetukarimu, mmetuonyeshea furaha na upendo. Basi mzee alipokuwa anaondoka akasema, nyumba yote mtakapokuwa mnaingia, kama inastahili amani, basi tamkieni amani. Mimi nimeona inastahili nyumba hii amani, basi naitamkia amani kama Bwana alivyosema. Nimeishi na pasta siku zote, sikutambuaga kwamba ni bishop. Nimekuja kutambua majira haya. Baba, tunawashukuruni na mama, mmetulea vyema vijana wenu. Kwa kweli nilikuwa kama niko nyumbani hivi, lakini asanteni. Wakati umefika, inatupasa tuondoke turudi kwetu. Tutarudi kwetu kesho asubuhi. Nataka nikuhakikishie lile lililofichwa litadhihirika leo. Bwana asifiwe sana. Kuna wakorofi walikorofisha mkutano, sitawaacha salama, kwa sababu Bwana aliwaweka mkononi mwangu. Nitawakung'uta vizuri, kwa sababu aliniambia nikawakung'ute pia. Karibuni mkutano, tumalize pamoja. Asante.
Amen. Amen. Unajua kuna mahali unaweza ukawepo alafu katamani kuendelea kuwepo tu. Ukatamani kuendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi tunatamani kuendelea kuwepo, lakini hatutaendelea kuwepo. Tutarudi huko kwingine tukaendelea na majukumu. Bwana asifiwe sana. Panapo majaliwa tutaonana tena kama Yesu atakuwa hajarudi. Tukaonane mbinguni. Kama hatutaonana duniani tukaonane mbinguni. Mimi huwa napenda kujitambulisha kwa jina moja tu. Naitwa Mwamtobe. Watoto wangu wanacheka. Haya. Mimi naitwa Mwamtobe, ni mzaliwa wa Tukuyu. Kwa hiyo ni Mnyakyusa aliyekamilika kabisa. Asante, niko Dodoma, Dodoma wilaya ya Kongwa, ndiko makazi yangu. Lakini pia mimi ni mhadhiri wa chuo cha Biblia cha Elam Christian University ambacho kina makao makuu Mbeya. Kwa hiyo kama unataka kusoma elimu ya Biblia tunakukaribisha sana. Na inawezekana nikawa mwalimu wako. Amen. Nimeoa jamani, msije mkapata maono. Nina mke, nina watoto, nina familia iliyokamilika kabisa. Amen. Mungu amenipa somo hili, anataka tuzungumze asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kutukuza. Asante kwa sababu umetuhudumia tangu tulipokanyaga mahali hapa. Tumekuona kwenye ibada ya Sunday School, tumekuona kwenye ibada ya sifa, tumekuona nguvu yako ikitembea. Tumeona Roho Mtakatifu ukiendelea kusema nasi, ukiendelea kutuhudumia, ukiendelea kubomoa na kuharibu kila kazi ya adui. Nimeona ngome zikianguka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya muda huu ambao tunaenda kujifunza neno lako ambalo Mungu umetupa kujifunza siku ya leo. Ninafungua mioyo ya watu wako, ninafungua fahamu za watu wako Bwana. Kila nguvu inawazuia kuelewa ninaikataa kwa jina la Yesu, bali Mungu neno hili likapata nafasi katika mioyo yao. Katika jina la Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Nina somo linaloitwa vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Ningeweka kwenye kundi la masomo ningesema ni somo la ufahamu tu, vita ya kiroho, na nitaenda kwa maana ya kukupa ufahamu. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Kiroho, vita. Vita ni mapambano, sio? Vita ni mapigano, mapambano, mapingamizi, Mashindano yanaitwa vita. Na ukisema kiroho, maanake ni yale ambayo hayaonekani kwa macho ya nyama. Hayaonekani kwa macho ya nyama, yanaitwa ya kiroho. Kwenye ulimwengu tunaoishi kuna falme mbili tu zinazotawala. Tuna ufalme wa Mungu, lakini pia tuna ufalme wa Shetani. Falme hizi mbili zote zinatawala kwenye ulimwengu huu tulio nao. Zinafanya kazi kwenye ulimwengu huu tulio nao. Zinafanya kazi na watu ambao tunawaona. Haleluya. Haleluya, tuisha Bwana. Kwa hizi falme mbili, ufalme wa Mungu. Tunaposema ufalme wa Mungu tunamaanisha Utatu Mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunamaanisha malaika wa nuru, lakini tunamaanisha pia na watu ambao wamemkubali Mungu kwa mioyo yao yote na wamejitoa kwake. Hao wanaitwa ufalme wa Mungu. Tukisema ufalme wa Shetani, wengine wanapenda kutumia ufalme wa giza. Tunamaanisha Shetani mwenyewe ambaye alikuwa anaitwa Lucifer. Tunamaanisha malaika zake ambao wanaitwa mapepo na majini, lakini pia tunamaanisha watu ambao kwa kupenda kwao au kwa kujikuta wamejikuta wanamtumikia Shetani. Haleluya. Kuna watu wanamtumikia Shetani kwa sababu wanapenda. Kwa mfano, mtu anataka mali, anaenda kumtoa mtoto wake kafara. Huyo ni mtu amependa mwenyewe, ametaka kumtumikia Shetani. Lakini wako watu ambao wanajikuta, sio kwamba wao wanapenda, wanajikuta. Kwa mfano, umezaliwa kwenye familia ya mganga wa kienyeji au familia ya wachawi, unajikuta kwamba tangu uko mdogo wanaanza kukupa vile vitu vyao, na wewe unakuta maisha hayo, unakuwa hauna maisha mengine. Huyo tunasema ameingia kwenye huo ufalme, lakini sio kwa kupenda, ila na yeye bado anahesabika ya kwamba yuko kwenye ufalme wa Shetani. Kwa haina garantii kwamba unapenda au haupendi, madam tu unatumika kwa Shetani utahesabika kwamba wewe ni ufalme wa Shetani. Sasa falme hizi mbili tangu kugawanyika kwake, tunafahamu ulikuwa ufalme mmoja. Shetani akasema nitainuka juu nifanane na yule aliye juu, nitakaa kwenye kile kiti. Maana yake Mungu anataka mpindue Mungu. Ndipo vita ikatokea huko mbinguni, Shetani akafukuzwa, akaanzisha ufalme wake. Biblia inasema na theluthi moja ya malaika wakaungana naye, ambao ndio mapepo na majini, wote wakaungana nao. Sasa ulipotengeneza ufalme wa Shetani, kuliibuka vita tangu hapo. Shetani hapigani tena na malaika, watumishi wa Bwana. Shetani hapigani na malaika, Shetani hapigani na Yesu, Shetani hapigani na Roho Mtakatifu, Shetani hapigani na Mungu. Anapigana na hawa watu ambao wamejitoa kwa ajili ya Mungu. Yaani leo ukisema umeokoka ndio umetangaza vita na Shetani. Leo ukisema mimi ufalme wa giza bye bye ndio umetangaza vita na Shetani. Leo ukisema mimi dhambi sitaki tena ndio umetangaza vita na Shetani. Kwa hiyo hapa wote hapa, kama tunamkubali Mungu, kama tunamwamini Mungu, kama tunamtumikia Mungu, tujue tumeshatangaza vita na Shetani. Kama unakubali sema amen. Kama unakubali sema amen. Kwa hiyo hiyo ndiyo inaitwa vita ya kiroho. Sasa hii vita inaitwa ya kiroho, nimesema haipigani kwa kuonekana, haipigani kwenye nyama na damu, haipigani kwa silaha za mwili, inapiganwa kwa silaha za kiroho. Sije ukachukua panga eti tunaenda kupigana vita vya kiroho. Haleluya. Haipigani kwa namna hiyo. Hii inapiganwa rohoni. Hebu mwambie mwenzako inapiganwa rohoni. Inapiganwa rohoni. Kwa hii vita hupiganwa nje ya damu na nyama. Lakini pamoja na kwamba inapiganwa nje ya damu na nyama, madhara yake yanatokea katika mwili. Sio kama mnanielewa hapo. Ni vita inapiganwa sio kwa ngumi, sio kwa mateke, sio kwa panga, sio kwa mkuki, inapiganwa kiroho, lakini matokeo ya hiyo vita yanajitokeza katika mwili. Nataka nikupe mfano, nataka nikupe mfano. Nataka nikupe mfano. Hii vita ikipiganwa, roho yako ikipigana na shetani, na ukamshinda shetani, kuna namna unaanza kuhisi kwamba umekuwa wa tofauti kwa sababu umeshinda, si ndio? Unajikuta unachangamka kwa sababu umefanyaje? Umeshinda. Unachangamka kwa sababu yule mtu wa ndani ambaye ni roho amekwisha kushinda na amefanyaje? Amechangamka. Nikupe mfano wa pili. Nikupe mfano wa pili. Mchawi amekuja kwako, amepigana na wewe, amekushinda, akakuroga. Matokeo ya kurogwa yataonekana kwenye mwili wako, si ndio? Yaani ukirogwa uchanganyikiwe, na sisi tutakuona kwamba umechanganyikiwa. Ukirogwa uumwe, na sisi tutakuona kwamba unaumwa, si ndio? Yaani vyovyote tutayaona. Na yakionekana kwa namna ya mwili, yanaweza yakaonekana kama ya kawaida. Yanaweza kaonekana kama ya kawaida, lakini unaweza kukuta chanzo chake sio kawaida. Haleluya. Chanzo chake kinakuwa sio kawaida kwa sababu chanzo chake hakikusababishwa na mwili, kilianzia rohoni. Mwili ni madhihirisho tu. Kwa hiyo hata kutibu kwake hakutatibiwa kwa mwili. Yaani kutibu kwake hautatibu kwa mwili. Ukiumwa kwa sababu umelogwa, hata ukienda hospitali wakihangaika na mwili hawatapata shida. Si ni kweli? Unaweza kaenda hospitali wakwambia, huyu hatuoni ugonjwa. Ila waganga wanafanya namna yao, hata wasipoona ugonjwa wanaweza kukadiria dawa, si ndio? Lakini kweli haitibiwi kwa mfumo huo, haitibiwi kwa mfumo huo. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa vita ya kiroho. Tutakuwa na mstari wa kukumbuka wa Wakorinto wa kwanza sura ya 10, 12 na 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Biblia inasema hivi: kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. 13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Haleluya. Haleluya, tumisha Bwana. Kwenye hii Wakorinto sura ya 10, Wakorinto sura ya 10 ukianzia mstari wa kwanza, Paulo alikuwa anazungumza kwa Wakorinto. Kuna mambo ya zamani alikuwa anawaambia. Aliwaambia mambo ambayo yaliwatokea wana wa Israeli. Yaani kama hivi leo niwaambie habari za wana wa Israeli. Sasa nawaambia hivi, anasema pamoja na Israeli kwamba Mungu aliwalinda sana, Mungu aliwatetea, aliwapa chakula, walikula na mana jangwani, si ndio? Na wakati wamesikia kiu, bado Mungu aliwapa maji kutoka kwenye mwamba. Anasema na mwamba huo alikuwa ni Yesu Kristo. Maanake chochote walichokipata walikipata kwa Yesu, japo hakujidhihirisha kama Yesu kwa wakati huo. Sasa anasema pamoja na mambo hayo, hawa watu bado walimjaribu Mungu, bado waligeuka wakaabudu sanamu. Tunafahamu habari za kina Haruni walipomwambia tuchukue dhahabu zetu tutengeneze ndama, si ndio? Akatengeneza ndama, bado anamuudhi Mungu. Anasema wengine wakaangukia kwenye uasherati, naye Mungu akakasirika, na siku moja walianguka watu 23,000. Manake kwa kutenda dhambi ile walikufa watu 23,000, 23,000. Sasa anasema mambo hayo yote yalikuwa mfano kwetu sisi. Hebu sema mfano kwetu sisi. Mfano kwetu sisi. Yaliandikwa ili sisi tupate pa kujifunza kwamba kumbe Mungu anahangaika sana kwa ajili yetu.
Lakini saa zingine tunamuudhi na Mungu akikasirika tunaadhibiwa. Kwa sasa hivi tusiwe kama wao. Unajua unaweza kama mbaya alafu kama mfano mzuri kwa wengine, si ndio? Ukiwa na watoto 10, mmoja akikosea kuchapa, wale wengine wataogopa kukosea, si ni kweli? Wanasema mama mkali au baba mkali, ukikosea na kuchapa. Hawafanyi hivyo. Kwa hiyo hayo yaliandikwa ili uwe mfano wetu. Sasa Paulo anapoandika kwenye mstari wa 12 anasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Kwenye tafsiri ya maandiko ukiona neno kwa hiyo au hata hivyo au hivyo basi na yanayoendana na hayo, hata tu kwenye taaluma ya kawaida, sio tu kwenye maandiko ya neno la Mungu, ujue huyu mtu ambaye alikuwa anazungumza mambo mengi anataka afikishe hitimisho, anataka aseme lengo kuu la kile alichokuwa anakisema kabla, au anataka amalizie. Sasa Paulo baada ya kunena hayo ya Israeli anamaliza anasema, yule anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Haleluya. Haleluya watumishi. Hapa si wote tumesimama. Asio kusimama kwa maana ya hivi mimi nilivyo. Hakumaanisha hivyo. Hakumaanisha hivyo. Wote si tumesimama kwa Mungu. Wote tunajiamini kabisa kwamba tuko vizuri na Mungu. Sasa Paulo anatuasa leo, anasema yeyote anayedhania kwamba amesimama aangalie sana asifanyaje? Asianguke. Maanake kama unamwamini Mungu uangalie sana usije ukarudi nyuma. Kama unamtumikia Mungu angalia sana usije ukamwacha. Na hiki ni Kiswahili cha kawaida tu kwamba mtu akianguka huwezi kusema ataanguka tena, si ndio? Ila aliyesimama ndiye anaweza kuanguka. Okay. Aliyesimama ndiye anaweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina rafiki yangu mmoja alikuwa na baiskeli. Ile baiskeli haikuwa na stendi. Kwa hiyo akiendesha, akifika mahali akitaka kusimama, anaiegesha kwenye mti. Sasa ashangaa hali yote tu, upepo ukaja au vyovyote, ile baiskeli inapigwa na upepo inaanguka mpaka chini. Anasema si imeanguka, haitaanguka tena. Haitaanguka tena. Maana ni nini? Maana kile kilichoanguka hakiwezi kuanguka tena. Wanaoanguka ni wale waliosimama. Haleluya. Kwa hiyo jamani, kama tunajiona tumesimama, tukijidhania ya kwamba tumesimama na Mungu, tuhakikishe kwamba tumesimama kweli kweli. Nataka niseme nini hapa? Nataka niseme hivi, tusiridhike na hali tulionayo, badala yake tuendelee kujiimarisha kila inapoitwa leo. Ukisimama ukaridhika na hali ulionayo utaanguka. Lakini ukisimama ukijua kuna kuanguka, bado kaendelea kujiimarisha kusimama, utasimama siku zote. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kama umesimama, angalia sana. Angalia sana usije ukaanguka. Suleiman alikuwa anaandika kwenye Mithali, alikuwa anasema, alikuwa kwenye Mithali 24:16 anasema mwenye haki huanguka mara saba, lakini ufanyaje? Lakini usimama tena. Kwa hata ikitokea ni bahati mbaya ukamkosa Mungu, uwe mwepesi wa kwenda kutubu. Ikitokea ni bahati mbaya ukaona kuna jambo halijakaa sawa sawa, uwe mwepesi kurudi kwa Mungu. Usiendelee kusema mimi nimesimama, mimi nimesimama, haitakusaidia. Utaanguka vibaya sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tukijidhania ya kwamba tumesimama, tuangalie sana, tuangalie sana tusije tukaanguka. Mstari wa 12 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Hapa naamini wote tumewahi kujaribiwa, si ndio? Hata kama hatukujua kama ndio tunajaribiwa, lakini ukweli ni kwamba tuliwahi kujaribiwa. Sasa Paulo anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya nini? Ya wanadamu.
Kuna kiwango unaweza ukajaribiwa ukaona kama hili ni jaribu kubwa sana kwangu. Kuna kiwango unaweza ukajaribiwa ukaona kama wewe peke yako ndio unajaribiwa, si ndio? Kuna kiwango unaweza ukapigana vita ukaona kama ni kwako tu. Kuna kiwango unaweza ukaumwa ukafikiri ni wewe tu unaumwa. Lakini Paulo anakumbusha kwamba jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo manake wote tunapita kwenye majaribu, wote tunapita kwenye vita. Baadaye nitakwambia tunapitaje hapo, kila mmoja anapita wapi. Lakini hapa niseme wote tunapita kwenye majaribu. Na ukisoma Biblia vizuri inaweka majaribu ya aina tatu tu. Kuna aina tatu tu za majaribu. Aina tatu. Aina ya kwanza inaitwa tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili. Aina ya kwanza inaitwa tamaa ya mwili. Yesu alipokuwa anajaribiwa, alijaribiwa majaribu mangapi? Mangapi? Kwenye Luka 4 ile na Mathayo 4. Yalikuwa matatu, si ndio? Jaribu la kwanza lilikuwa ni kubadilisha mawe kwa nini? Mkate, chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubadilisha mawe kuwa chakula. Jaribu la kwanza mtu anajaribiwa kwa chakula. Sawa? Na kwenye viwango vya majaribu, samahani, nitumie tu taaluma nyingine ya darasani, niazime taaluma ya watu. Wanasema kwenye maendeleo, kwenye sijui inaitwaje ile, kwamba kwenye umaskini, asante. Kwenye umaskini wanasema kuna viwango vya umaskini, si ndio? Maskini wa chini kabisa ni yule ambaye hajui atakula nini. Yaani kama hujui utakula nini, tayari ni maskini wa chini kabisa. Yaani ndio masikini wa masikini wa masikini, hajui atakula nini, hana chakula, si ndio? Kwa hiyo hata kwenye majaribu, jaribu la chini kabisa ni la chakula. Mtu anataka kula vizuri. Chakula haimaanishi tu kula hapo kilivyotajwa, maanake ni ile kutaka vitu vizuri. Hilo ni jaribu la kwanza ambalo mwanadamu anajaribiwa. Kwa hiyo wote tunapita kwenye hilo jaribu la chakula. Yesu aliambiwa abadilishe jiwe liwe mkate. Alikuwa na njaa. Wote sisi tunatamani kula vizuri, si ndio? Wote tunatamani kubadilisha vyakula. Wote tunatamani kula tunachokitaka. Lakini unajikuta kwamba tunakula ugali, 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 yani mpaka unachoka. Kwamba sasa ugali na wenyewe umepitiliza. Tunataka kula vizuri, si ndio? Jaribu la kwanza tutajaribu hapo kwenye chakula. Ukishinda jaribu la chakula, inakuja jaribu la pili. Jaribu la pili linaitwa tamaa ya macho. Umepata chakula, umeshiba. Leo umekula wali, kesho hujisikii kula wali, unataka ndizi. Kesho kutwa unataka ugali. Siku nyingine hautaki kupika nyumbani, kuna hoteli iko pale barabarani, unaenda kula, si ndio? Unajaribiwa kwenye jaribu la pili la nini? Tamaa ya macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaa ya macho ni kwamba chochote kizuri unachokiona unatamani kiwe chako. Umemwona mke wa mtu amevaa vizuri, unatamani awe mke wako. Umeona nyumba ya mtu nzuri, unatamani iwe yako. Umemwona mtu fulani ana fedha, unatamani ziwe zako. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa tamaa ya macho. Kwa mwanadamu pia anajaribiwa hapo. Si kila mmoja anatamani vizuri. Au wenzangu hamtamani vizuri? Mnatamani na nyie? Mnatamani na nyie? Tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi. Yaani lisiwe jaribu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu akijaribiwa kwa namna hiyo. Kwa mfano mtu ameona mtu ana fedha nyingi anatamani ziwe zake. Tamaa unajua ikizidi inaleta dhambi, na dhambi inaleta nini? Mauti. Ataanza mpango wa kwanza kumwinda mtu yule ili akamkabe hata zinyang'anya zile fedha, si ndio? Mwingine atalazimika hata aende kwa waganga wa kienyeji wampe naye hela awe nazo, si ni kweli? Ni kwa sababu tu aliona mtu amemwona mke wa mtu kule amependeza, dada wa watu amevaa vizuri, anataka kurudi nyumbani kwake akampendezeshe na yeye wa kwake, Anaanza kumtafuta mama wa watu. Inaleta hiyo ni dhambi pia, si ndio watumishi wa Bwana? Kwa hiyo jaribu la pili ni tamaa ya macho. Tamaa ya macho. Ayubu alikuwa anasema kwenye nafikiri ni Ayubu 31 mstari wa kwanza, anasema nawezaje kumtazama mwanamke? Kwa aya mama anasema kwa kumtamani. Haleluya. Kwa hiyo jamani, tujue pia hilo lipo. Kwa hiyo macho yetu yatakasike kwa jina la Yesu. Macho yetu yaoshwe kwa jina la Yesu. Tuone vizuri, tuone vizuri. Ukiona mama watu wamependeza, mwambie fulani mke wake yuko vizuri, ngoja na mimi nikampendezeshe wa kwangu. Jaribu la tatu. Jaribu la tatu ni kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Kwenye hii tamaa ya macho, tamaa ya macho, jaribu la pili la Yesu, Shetani alimchukua, alimpeleka juu, akamuonyesha fahari yote ya nini? Ya dunia. Hapo akasema hivi, ukinisujudia nitafanyaje? Nitakupa. Kwa maana yake sasa pale ukiwa haraka haraka, ukisikia tu mtu anasema oh, ukienda kwa fulani yule mganga wa kienyeji au mchawi, unampeleka mtoto wako mmoja, wanamuua au wanamfanya kiwete au wanamchukua akili anakuwa zezeta, unapata mali nyingi, unakuwa na magari, unakuwa na nyumba, kaakili kanaanza kuja, kadhambi kanaanza kuja. Haleluya. Ukisikia habari hizo sema toka pepo kwa jina la Yesu. Ya tatu ni kiburi cha uzima. Sasa ukishinda haya mawili liko lingine. Yaani ile la kwanza lilikuwa la chini, hili la katikati, sasa hili ni la juu. Linaitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima, Yesu wakati anajaribiwa, Shetani alimpeleka juu kabisa kwenye mnara, si ndio? Akamwambia wewe ni mwana wa Mungu, haya. Jitupe hapa kwa sababu amesema atakuagizia malaika nao wakuchukue ili usije ukajikwaa katika mawe, si ndio? Si ni andiko kabisa. Alichukua kwenye Zaburi. Ni andiko kabisa lipo kwamba atakuagizia malaika ili usije ukajikwaa. Yesu alijibu nini hapo? Alisema usimjaribu Bwana Mungu wako, si ndio? Kwa hiyo ukifanya hivyo ni kumjaribu nani? Mungu. Sasa kiburi cha uzima kikoje? Kiko hivi. Kiburi cha uzima kiko hivi. Kwenye tamaa ya macho na tamaa ya mwili, shetani anachokifanya ni anakuvutia kwake, yaani ufuatane naye. Kiburi cha uzima ni tofauti. Kiburi cha uzima yenyewe iko hivi. Si tumeokoka vizuri, si ndio? Tunamwamini Mungu, si ndio? Shetani anachokifanya anatumia imani tuliyo nayo, inaamini mpaka inapitiliza viwango vya kuwa imani, haiwi imani tena. Sasa sijui nisemeje, lakini utanielewa. Yaani kwa mfano kama Yesu alikuwa anamwamini Mungu vizuri, si ndio? Si angesema ni swala la kujirusha tu, anajirusha. Unafikiri nini kingetokea? Si angeumia? Lakini alipita kwenye nini? Kwenye imani. Si unaona? Mwingine anaamini kiasi kwamba yaani anapitiliza hadi imani yenyewe. Hata kile kitu ambacho kinahitaji kufanya kwa yani kutendeka kwa misuli, yeye anaamini katika kuomba tu. Kusogeza hiki kitu kukipeleka pale, anataka anene kwa lugha. Hii si inahitaji akili ya kawaida kabisa. Hiyo na yenyewe ni kiburi cha uzima, matumizi mabaya ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kufanya kwa akili ya kawaida na kuna vitu vya kuomba, si ndio? Vya kawaida vifanye tu kwa kawaida, vya kuomba viombwe, si ndio watumishi wa Bwana? Hiyo na sasa ukitofautisha hivyo ndio kinaitwa kiburi cha uzima. Kinaitwa nini jamani? Mwambie mwenzako usiwe na kiburi cha uzima. Tusiwe na kiburi cha uzima. Na kiburi cha uzima ndio kimetupoteza wengi, kimepoteza kanisa. Huku kwingine tunaweza kushinda kwa sababu ni kama dhambi ziko wazi wazi hivi, si ndio? Si unajua ukimkaba mtu ni dhambi tu. Yaani anahitaji kwenda kuuliza. Si unajua ukiiba cha mtu ni dhambi. Si unajua ukitembea na mke wa mtu tu ni dhambi. Hizo.
Ziko wazi kabisa, lakini kwenye kiburi cha uzima ni kama dhambi imefichwa fichwa hivi, ni kama dhambi imejificha. Hata kujiona bora kuliko wengine na chenyewe kinaitwa kiburi cha uzima. Sasa unaweza ukajiona bora ukasema mimi yani ndio bora pale kanisani, mimi hivi ni nani ananizidi pale? Mchungaji mwenyewe namkaribia karibia. Hiyo ni kiburi cha uzima. Haleluya, watumishi wa Bwana. Biblia inasema kila mmoja na amhesabu mwenzake ya kuwa ni nini? Ni bora. Haleluya. Kwa ukijiona we bora kuliko wenzako, hicho na chenyewe ni kiburi cha uzima. Sio tu hicho tu. Ukiona hata wewe ndio kipimo cha wokovu, hicho lenyewe ni kiburi cha uzima. Wokovu haupimwi na wewe. Kuna mtu anaupima. Haleluya. Haleluya, tumishi wa Bwana. Kwa hiyo hiyo ni aina tatu ya majaribu ambayo mtu anayopitia. Tunaendelea na mstari wa 12. Nataka tuende taratibu, nimesema ni somo la ufahamu. Kwa anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa ndiyo kawaida ya wanadamu. Kwa hiyo tunapojaribiwa tujue kwamba mtu anajaribiwa katika mojawapo ya hizo sehemu tatu. Na unapojaribiwa usifikiri ni wewe tu unajaribiwa. Haleluya. Haleluya. Usifikiri ni wewe tu unajaribiwa. Niseme na hili, hata ukiwa kiongozi usifikiri wewe ni bora kuliko wale unaoongoza. Ni kanema ka Mungu tu kamepita kwako. Kama ni kuchaguliwa ulichaguliwa, kama ni kuteuliwa ulifanyaje? Uliteuliwa. Usikasema pale mimi ndio walipoangalia angalia waliona yani mimi ndio bora, sijui nani angeongoza. Hiyo na ni kiburi cha uzima. Mimi nawachukia sana, nasema yani pale nikiondoka pale pataharibika, maana simuoni wa kuongoza. Wewe Mungu, kwani Mungu alikuangalia wewe tu? Mungu si anao wengi? Na unajua hata mkiondoka wote hapa Mungu ataleta wengine. Yeye anao watu wengi, anao watu wengi, anao watu wengi. Kwa hiyo tujue kwamba tunapojaribiwa kuna wenzetu pia wanajaribiwa. Kuna wenzetu pia wanajaribiwa. Mwingine akijaribiwa ukimtia moyo sasa, wewe hujui tu, haujui tu. Hamna, wote tunajaribiwa, hatujasema. Yaani tukikaa hapa, tuweke foleni hapa, tuseme mapito ambayo mtu anayapitia, utashangaa. Mwingine anafika hapa anaimba kwaya, anatabasamu, kwaya ile amani imeimba vizuri. Sema simu yangu ilikuwa mbali, nikasema jamani hivi aka kawimbo nitakapataje? Sasa kama kuna uwezekano mtanitendea mema tu. Haleluya. Kwa wote tunajaribiwa, wote tunajaribiwa. Hata tukiimba kwaya hapa tunaruka kama tuna furaha, kama yani shida kwetu hazipo, chakula kipo cha kutosha, yani maisha ni raha kama tuko mbinguni. Lakini tukija kukutia moyo, kukusaidia, hamjui tu, wewe ndio hujui. Wewe ndio hujui tunayopitia. Haleluya. Wewe wote ujue tunajaribiwa. Kama ni kuomba tuombeane wote. Usiwe tu jamani naomba mniombee, wewe hata uombei wenzako. Au hapo niwaambie, kadri unavyoombea watu wengine, yale maombi yanarudi kwako. Ukimtamkia mtu baraka, baraka zinarudi kwako. Haleluya. Haleluya. Mithali anasema usiwaze mabaya kwa jirani yako, tena unayekaa karibu naye, nawe ukajiona uko salama, kwa sababu yale mabaya unayomwazia mwenzako yatarudi kwako. Kwa ili upate mazuri, tamka mazuri kwa wenzako. Ukitaka ubarikiwe, tamka baraka kwa wenzako. Ukiwa unaumwa, ukisikia mwenzako anaumwa, mimi siwezi kumwombea yule, mimi mwenyewe naumwa. Muombee yule, yatarudi kwako. Haleluya. Haleluya, tumishi wa Bwana. Kwa pamoja kwamba vita yote inukayo ni ya kawaida ya mwanadamu, Biblia inasema lakini bado Mungu ni mwaminifu. Tunaposema Mungu ni mwaminifu, maana yake akiahidi jambo lazima alitekeleze. Wanadamu naweza mkaahidiana hapa, jamani tukutane saa 4 kamili tunaanza ibada. Mwingine anakuja saa 5, mwingine anakuja saa 4:30. Si ndio? Au hapa hamna wanaochelewa? Baba, hapa hamna wanaochelewa. Kwa sababu nini? Kwa sababu sio waaminifu, si ndio? Mwingine atakuja, mtumishi mwenzako nina shida, nikopeshe 10,000, baada ya siku 3 nakupa. Ukihesabu siku 3, leo najua ni Jumatano, akichelewa sana ni Alhamisi. Ifike sasa Jumatano muulize, mtumishi subiri kwanza, Utamsubiri Alhamisi, Ijumaa inaenda hivyo. Baadaye anaanza kuanzisha ugomvi yeye mwenyewe. Kala kako kenyewe kadogo na ninyanyasa hivi. Sasa kama kadogo ulikopaje? Haleluya. Kwa sababu sio mwaminifu, hapo wanaodaiwa ndio wanaanzisha ugomvi yani. Wewe unaenda taratibu, yeye anakuwa mkali ili tu usimdai. Haleluya. Sasa Mungu wetu hayuko kwa namna hiyo. Lolote aliloliahidi hulitekeleza kama lilivyo. Paulo alikuwa anawaambia watu walipokuwa kwenye merikebu, anasema Mungu yule ninayemtumikia ameniambia usiku wa leo, amemtuma malaika wake ameniambia ya kwamba wote tutatoka salama kwenye merikebu hii, hakuna hata mmoja atakayepotea, na itakuwa vile vile, lakini merikebu peke yake itapotea. Haleluya. Na walipofika ng'ambo, merikebu tu ndio iliharibika, lakini watu walitoka salama. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwenye Zaburi ya 134 Biblia inasema, au Daudi alikuwa anaandika, anasema kwa maana umezitukuza ahadi zako kuliko jina lako mwenyewe. Manake nini? Manake chochote ambacho Mungu amekiahidi yeye hukitekeleza, yaani bila kujali ugumu. Hata Mungu akikuahidia uzima kwamba kesho utafika, hata kama leo wamekupeleka chumba cha wagonjwa mahututi, mwambie Mungu uliniahidi kwamba kesho nafika. Haleluya. Haleluya. Hata ukisikia madaktari wanasema huyu masaa mawili achukui, lakini Mungu alikwambia kwamba utafika, utapona, mwambie Mungu, mimi nashika ahadi zako, wewe ni mwaminifu. Haleluya. Jamani, Mungu ni mwaminifu. Mungu anastahili kuaminiwa chochote alichoahidi. Sasa ukijua Mungu ni mwaminifu na ukasoma kwenye neno lake na ukaona ahadi yake na ukasimama kwa Mungu sawa sawa, una haki ya kudai hizo ahadi. Una haki ya kudai hizo ahadi. Haleluya. Una haki ya kudai hizo ahadi. Nisikie ameni yenye nguvu. Nataka nisikie ameni yenye nguvu. Una haki. Haleluya. Una haki ya kudai hizo ahadi. Hauna mtoto, unatafuta mtoto. Neno la Mungu linaniambia hakuna aliyetasa katika Israeli. Mwambie Mungu, wewe ndio ulitamka ya kwamba hakuna aliyetasa katika Israeli, na mimi ninapokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Tunawaamini wanadamu wanatuangusha. Unaweza ukaniamini mimi na mimi nikakuangusha. Sio kwamba sio mwaminifu, ila unaweza kukuta kuna mambo yamesababisha sio mwaminifu. Haleluya. Lakini Mungu ni mwaminifu. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu yeye anaweza yote. Yaani yeye ndo anayeyaendesha yote. Mimi unaweza ukaniamini, sio mimi ninayeyaendesha yote. Na ukasema jamani, tarehe ngapi ngapi nitakuja Mpimbwe, siku hiyo nikaumwa sitakuja, si ndio? Lakini yeye Mungu kwani anaumwa? Mmewahi kusikia Mungu amezeeka? Mmewahi kusikia Mungu amechoka? Mmewahi kusikia Mungu ameshindwa? Ibrahim alipokuwa hana mtoto, ana miaka 90. Ana miaka 90. Sara ana miaka 80. Waliosoma biolojia ya dunia hii wanasema mwanamke kuzaa mwisho miaka 45, si ndio? Na penye hapo imeenda mno. Lakini miaka 80 malaika wa Bwana anasema mwakani majira kama haya utapata mtoto. Biblia inaniambia Sara akacheka. Akasema huyu Mungu huyu hajui tu. Haleluya. Huyu Mungu hajui. Huku sisi tumeambiwa miaka 45. Miaka 80 kutoa 45 ni miaka 35, ni mke mwingine yani anaelekea naye kuacha kuzaa tena. Haleluya. Haleluya. Malaika wa Bwana anajitokeza anasema kwenye 18:4, 14 Mwanzo anasema, je, kuna neno gumu la kumshinda Bwana? Mimi ningesema Baba, kuna, we fanya tu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jamani, tumwamini Mungu. Mungu ni mwaminifu. Hata ukipita kwenye jaribu kubwa, mtafute Mungu. Tafuta lililo kusudi la Mungu. Itafute sauti ya Mungu. Haleluya. Zaburi 23:4 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa.
Ambaye wengi wamemshindwa, sijui akina nani walikuja walimkimbia, lakini niko pamoja na Bwana. Ninasema Bwana, hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa chochote, kwa sababu Bwana uko pamoja na mimi. Haleluya. Yaani unajua ukiwa na Bwana unavyo vyote. Ukiwa na Bwana unavyo vyote. Sisi tulio wajanja tunakimbilia kwa mwenye navyo. Wewe unataka vitu, unataka muujiza eti. Unataka muujiza? Mtafute mwenye muujiza. Mtafute mwenye muujiza. Mtafute mwenye muujiza. Haleluya. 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 Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu, hata kuacha kamwe. Hawezi kukuacha. Hawezi kuacha. Jambo jingine hapa anasema, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Kupita muwezavyo. Walimu wanajua huwezi kumpa mtoto wa darasa la 4 mtihani wa darasa la 7. Unamuonea. Si ndio? Unamuonea kwa sababu sio nini? Sio level yake. Hata ile mitihani ya taifa ile kuna walimu wanaanza kupata kashida kwa sababu hakumaliza mada au kufanyaje. Ni kwa sababu utakuja mtihani ambao unaonyesha level ya nchi nzima kwamba ulimaliza au kumaliza, lakini walimu wanajua tumapao tu. Sasa twingine tunapelekea dhambi eti wanawaibia watoto mtihani, wanakuambia ile 40 ni A. Haleluya. Sasa Mungu tunapopita kwenye vita, tunapojaribiwa inakuwa ni saizi ya kwetu. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa nawaambia watoto wangu hawa kwamba sasa mmekuwa wanangu. Nimekuwa, walikuwa naambia mambo makubwa, nikasema wanangu mmekuwa, kwa sababu nilijua hii siri. Kadri unavyoendelea kuona mambo makubwa ndio ujue kiroho chako kinakuwa. Yaani kama wewe unaomba tu mambo yanatiki, unaomba tu mambo yanatiki, unaomba tu mambo yanatiki, wewe jiulize, mimi nitakuwa ni mchanga wa kiroho. Moja. La pili, nitakuwa naomba vitu virahisi rahisi tu. Unajua kushukuru kwa ajili ya chakula ni kwamba hata usiposhukuru chakula utakula na utashiba, si ndio? Yaani hahitaji ufunge eti unajiandaa kula chakula, hahitaji unene kwa lugha eti unajiandaa kula chakula, lakini ukikutana na vitu vigumu unasema Bwana, mimi nguvu zangu hazinitoshi, mimi nakuja kwako nikiamini wewe unayeweza mambo yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo anasema kwa Filipi, anasema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana ukifika mambo yamekuwa magumu, ukifika mahali mambo hayaendi, ukifika mahali mambo yamekuwa mazito mpaka ukiyaona unaanza kuogopa, unazama kwa mzee wa siku, unamwambia Bwana, haya kwako haya si kitu, kama ni ugumu ni akili zangu tu, lakini wewe haya yamekwisha. Kwa hiyo Bwana hawezi kuacha ujaribiwe kuliko ulivyo. Kiwango cha jaribu ulicho nacho ndicho kiwango cha kiroho chako. Ezekiel nafikiri ni 47 mstari wa kwanza na watano. Ezekiel aliona maono, Biblia inaniambia hivyo. Aliona mito ya maji kutoka kwenye madhabahu. Anasema nikaangalia, nikaona mto wa kwanza, nikaona maji yake nilipoyakanyaga yalikuwa kwenye viwiko vya chini vya mguu. Nikaenda mbele tena, nikaona mto mwingine, maji yake yanafika kiunoni. Haleluya. Nikaenda tena, nikakuta mto mkubwa usiovukika tena. Viwango vyetu vya kiroho viko tofauti, ndio maana hata tunayopitia yako tofauti. Usiseme yule naye anajidai anajaribiwa sana. Angalia kiwango chake cha kiroho. Angalia kiwango chake cha kiroho. Usijilinganishe naye. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kiwango chako cha kiroho kitasema majaribu utakayoyapitia. Yako mambo ambayo ni madogo tu, ukiyapitia anayeona madogo ni yule aliyevuka vile viwango tayari. Kwa hiyo jaribu linakupa hatua ya Linafanyika kama ngazi ya kukupandisha viwango vingine. Haleluya. Mimi wakati okoka okoka na okoka okoka niliambiwa hivyo afu nikaambiwa jamani tuombe tujaribiwe. Mimi sikushauri uombe ujaribiwe, yatakuja tu. Wewe mtafute Bwana, yatakuja yenyewe. Haleluya. Wala yaani usiombe ujaribiwe tu, yatakuja. Endelea kumtafuta Bwana. Kwa nini nasema hivyo? Iko hivi. Kule mwanzo nilianza na falme mbili, si ndio? Manake unapoingia kwenye kaufalme ka Mungu, si unakuwa mchanga? Kule kwingine wanakupambanisha na mchanga mwenzako. Sawa? Ukivipigana hivyo vita umeshinda, unahamia hatua nyingine. Umekomaa kidogo, wanamleta na aliyekomaa tena. Sawa? Umeshinda hapo, unahamia pengine tena. Umekuwa medium level, level ya katikati, wanamleta na yeye aliyekomaa kwa level ya katikati. Ukimshinda wewe unahamia pengine. Haleluya. Ndivyo ambavyo tunahama kwa majaribu. Kwa kuna mambo ambayo hatutayaona majaribu tena kwa sababu zile hatua tumeshavuka. Mungu hataacha tujaribiwe tuwezavyo. Mungu hataacha tujaribiwe. Mwandishi wa Waebrania anasema hivi, maziwa ni kwa watu watoto wachanga. Tukiona mtu mzima anashindia maziwa tutakushangaa. Hapa anasema lakini chakula kigumu ni kwa watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa sana zimezoewa mambo magumu. Haleluya. Haleluya. Kwa ukiona unapita mambo magumu magumu, ukiona pita mambo magumu magumu, mwambie Mungu ninakushukuru, naona unanipa hatua. Naona unanipa hatua. Naona unanipa hatua. Naona napiga hatua. Naona napiga hatua. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo hautajaribiwa zaidi ya vile unavyoweza. Mungu atakupa kalevo kako. Ile ilikuwa ni Waebrania 5:13-14. Hiyo nilikuwa nasema Waebrania, utasoma 5:13-14. Nimalize jambo jingine kwenye mistari hii, muda tumeenda, sitasema mengine, nimalizie hapo tu. Anasema hivi: lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Pamoja na lile jaribu Mungu atafanya nini? Mlango wa kutokea. Jamani, hivyo mlango ukifungwa tunafanyaje kutoka? Eti tunafanyaje? Mbinu za kufungua ambazo ni zipi baba?
Kama labda kufuli labda limegoma, navunja kufuli ili nifungue.
Ni umefungwa, lakini sio wewe uliyefungwa na unataka kuingia.
Kwa ni muombe mwenye alifunga.
Haleluya, hebu sema amen. Jamani, ukikuta mlango umefungwa, tunamtafuta mwenye funguo, wala hata usibomoe milango ya watu. Haleluya. Jamani, mwenye funguo si ndio atatufungulia? Sasa Biblia inasema pamoja na kwamba ni jaribu ambayo ni kawaida ya wanadamu, pamoja na kwamba unajaribiwa vile ambavyo ulivyo, pamoja na kwamba ni mwaminifu, lakini bado Mungu anafanya mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Manake huko kwenye chumba mlango umefungwa, hatuhangaiki kubomoa, tunamtafuta mwenye funguo. Unapita kwenye jaribu, mtafute Bwana. Unapita kwenye jaribu zito, mtafute Bwana. Unaumwa, mtafute Bwana. Ndoa haijakaa vizuri, mtafute Bwana. Una magonjwa ajabu ajabu, mtafute Bwana. Una watoto hawaeleweki eleweki, mtafute Bwana. Maana yeye ndio mwenye funguo. Haleluya. Ukitafuta wanadamu utapotea. Kwenye Yeremia Biblia inasema watu hawa wameganga vidonda vya watu wangu kwa juu juu tu. Bwana hagangi kwa juu juu tu, anatafuta chanzo. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Vita ya kiroho. Yule anayedhania kwamba amesimama aangalie sana asianguke. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Iliyo kawaida ya wanadamu.
Lakini Mungu ni mwaminifu, hataacha kujaribu, hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, naye atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Inawezekana umekuwa kwenye vita kubwa, umekuwa kwenye jaribu kubwa na hujapata mlango wa kutokea, na hujapata mlango wa kutokea. Tutakuwa na neno la kumwambia Bwana. Tutakuwa na neno la kumwambia Bwana. Nisaidie ufunike macho yako. Nifuatishe maneno haya. Sema, E Bwana, E Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu unanijua, kwa sababu unanijua. Njia zangu zote ziko wazi mbele zako, ziko wazi mbele zako. Vita yangu, vita yangu iko wazi mbele zako, bila kujali ninaifahamu au siifahamu, ninaitambua au siitambui, lakini Bwana ninakushukuru, maana leo umenifungua, umenifungua, umenifungua. E Bwana mwenye funguo za mlango wa kutokea kwenye jaribu langu, unisaidie ili niweze kustahimili, ili niweze kustahimili, ili niweze kustahimili. Kila mmoja mwambie Bwana kwa lile ambalo anajisikia kumwambia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakushukuru na kutukuza e Bwana. Asante kwa sababu umesema nasi mchana wa leo. Asante kwa sababu umesema na wanao wa kike wa kiume mchana wa leo. Mungu unayejua maisha yao, Mungu unayejua mapito yao, Mungu unayejua vita yao, Mungu unayejua majaribu yao. Hakuna ambalo limefichika kwako. Daudi anaposema habari zako anasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Nikisema nitapanda mbinguni, huko ndo kwenye kiti chako cha enzi. Nikisema nitashuka kuzimu, huko nako jicho lako linafika. Nikisema nitaenda mwisho mashariki ya mbali, mwisho wa bahari, huko nako mkono wako utafika. Nikisema usiku utanificha, kumbe nuru na giza kwako ni sawa sawa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya watu wako Bwana. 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 Asante kwa ajili ya kina mama wana uhitaji wao Bwana. Kutana na uhitaji wao. Asante kwa ajili ya kina baba wana uhitaji wao. Kutana na uhitaji wao. Washindie vita Bwana. Asante kwa ajili ya watoto katika jina la Yesu. Kutana na uhitaji wao. Washindie vita vyao Bwana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen. Nisaidie useme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Sana. Asante Baba, karibu sana. Asante.
Tumshangilie Bwana. Cha kutumaini.